Utakaso upate kibali mbele za Mungu. Tasoma Mwanzo 39 mstari wake wa 21. Tasimama tuweze kusoma neno la Mungu. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 39 mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Amen. Lakini Bwana akamfadhili Yusufu, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kasema ya kwamba ishi maisha ya utakaso upate kibali mbele za Mungu. Na hapo tunaona habari ya katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21 jinsi Yusufu alivyopata kibali mbele za Mungu. Yusufu kupata kibali mbele za Mungu akikuja tu namna hivi. Hapana, Yusufu aliishi maisha ya utakaso. Hayo maisha ya utakaso ikampelekea, ikamfanya yeye aweze kukubalika mbele za Mungu na mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu aliyokubali, baada ya Mungu kumkubali, Mungu akamfanya pia akubalike mbele za watu, mbele za mkuu wa gereza. Ni kitu gani kilichomfanya Mungu aweze kumpatia Yusufu kibali? Tunasoma ya kwamba Mungu kamsahilisha Yusufu, Mungu kampa kibali. Ni kipi ambacho Yusufu alichokifanya ili Mungu aweze kumpatia kibali mbele ya mkuu wa gereza? Bwana Yesu asifiwe. Bali kwambia kwamba kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo au fulani, hali ya kukubalika. Na Mungu akampatia Yusufu hiyo hali ya kukubalika mbele ya mkuu wa gereza na mbele ya watu. Sasa ninasema ya kwamba Yusufu alifanya nini ili aweze kukubalika? Hebu tusome Mwanzo hiyo 39 yake mstari ule wa 9. Tuone kibali cha Yusufu kimetoka wapi ili Bwana aweze kumpatia kibali, ili Bwana aweze kumfadhili Yusufu.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 na mstari ule wa 9 katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Amen.
Amina. Hiyo ndiyo jibu kwa nini Bwana aliweza kumpatia Yusufu kibali. Nifanyeje ubaya huu ili niweze kumkosea Mungu? Nasema ya kwamba ishi maisha ya utakaso ili upate kibali mbele za Mungu. Hapa katika Mwanzo tumeona ni habari za Yusufu. Yusufu alipokuwa Misri kwa Potifa, Biblia inatuambia kwamba mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akatamani kulala naye. Lakini Yusufu kwa maana alikuwa na hofu ya dhambi, aliishi maisha ya utakaso. Yusufu alikimbia dhambi hiyo ya uzinzi, akakimbia kabisa na kufanya kabisa hiyo hali ya Yusufu kushinda dhambi ndio ilimfanya Mungu kumpa Yusufu kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali hakiji mbele mama, kibali kinatafutwa kwa kutenda vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kibali hakiji tu, kama unasema ya kwamba Bwana atanipatia kibali, kibali kazini mwangu, kibali ndani ya ndoa, kibali kikiwa ndani kwangu. Pendwa, tambua na kujua ya kwamba kibali hakiji tu kwa sababu unaomba. Hapana, kibali kinakuja wakati unapotenda vyema. Unapotembea katika sheria za Mungu, unapotembea kumwogopa Mungu, unapotembea katika maisha ya utakaso, na Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana Zaburi inasema ya kwamba mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Niseme ya kwamba kama umekuwa unakubalika, yale unayoyatamka yanakuwa na kibali, yale unayotafakari ndani yako yanakuwa na kibali, kwa maana umtendeje Mungu ubaya huu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 19 mstari wa 14 anasema hivyo, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu na yapate kibali mbele zako. Niseme ya kwamba kila unachotafakari ndani yako, mawazo ya moyo wako yanapata kibali, kwa maana mkao wako uko vizuri na Mungu. Mawazo yako yanapata kibali mbele za Mungu, kwa maana mkao wako ni mzuri mbele za Mungu. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4:7.
Nitasoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 na mstari wa 7 katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni, iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema kibali inategemea na mkao wako na mbele za Mungu. Hapo kuna habari za Kaini na Abeli. Mungu baada ya kutoa sadaka zao, Mungu akaona uso wa Kaini mbele ya ndugu yake. Akampatia tahadhari mapema, akasema ya kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapata kibali kwa kutenda nini? Vyema. Nisema kwa tahadhari, Mungu aliachilia tahadhari kwa Kaini, akasema ya kwamba kama hutatenda vyema, je, hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi ipo inakuotea nini? Mlangoni. Nisema ya kwamba hapa Kaini alikuwa na nafasi ya kutenda vyema ili naye apate kibali. Uwezekano ulikuwepo ili na yeye atende vyema ili kibali akipate, maana ndugu yake alipata kibali kwa ajili ya kutenda vyema. Tunasema ya kwamba kama na wewe hutatenda vyema, ukitenda vyema, je, hutapata kibali? Ni swali. Maana yule alipata kibali kwa sababu ya kutenda nini? Vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinatafutwa, mtu wa Mungu. Kibali ya kingi lele mama. Kasema ya kwamba inawezekana ya kwamba nasema kwamba mimi natafuta kibali kazini. Je, unatenda vyema? Tafuta kibali kwa mchungaji wangu, kibali kwa apostle. Je, unatenda vyema? Na ni hali ambayo inasumbua Wakristo walio wengi, hata ndani ya kanisa. Yule ambaye hatenda vyema anapata kibali kwa Mungu na kiongozi wake. Wengine wanamtolea macho, wengine wanaonea wivu, lakini fanya na wewe hivyo, tenda vyema ili upate kibali. Kibali kinatafutwa kwa kuepuka dhambi, kinatafutwa kibali kwa kutembea katika hofu, tembea katika sheria za Mungu, kutembea Asifiwe. Jioni ya leo mtu wa Mungu, angalia. Maana najua ya kwamba watu wote mahali yake, kila mtu anahitaji kibali. Kwenye huduma anahitaji kibali. Na kuna wengine ambao walio nje ya Kristo, kibali wanatafuta kwa waganga wasafishwe nyota. Kibali hakiji namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nenda njia panda, nikaombe mchana saa 7, nipate kibali. Kibali hakiji namna hiyo, kwenda kumwagia watu eti wapate kibali, never. Kibali kinakuja kwa baraka ya kutenda vyema mbele za Mungu. Bwana Mungu ndiye ambaye aliachilia, anaanzia Mungu kwanza kukubali wewe. Mungu akikukubali ndipo anakuachilia uweze nini? Kukubaliwa pia na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alimkubali kwanza Yusufu. Baada ya kukubali Yusufu, ndio akamwachilia kukubaliwa kwa mkuu wa gereza, kukubaliwa pia kwa Farao. Ndio kibali ambacho Mungu alikiacha juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kina gharama yake. ISHI maisha ya utakaso upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kibali mbele za Mungu na kibali mbele za watu. Lakini la muhimu ni mbele za Mungu kwanza, maana Mungu ndiye atakutangazisha, Mungu ndiye atakuinua, Mungu ndiye atafanya wale watu wakujue.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana uhusiano wako na Mungu, umefanya vyema kwa Mungu, ndiye atafanya watu wafanye nini?
Amen.
Wamjue, wakujue wewe kwa mambo ya vyema utakayoyatenda mbele za Mungu, inaonekana pia mbele za watu.
Amen.
ISHI maisha ya utakaso. Maana moyo wa Mungu ukifurahi, moyo wa Mungu ukikupenda, moyo wa Mungu ukiambatana na moyo wako, ndipo Bwana anaachilia kibali hicho. Biblia inasema ya kwamba ishi maisha ya utakaso. Unapokuwa unaishi, uangalie, je, natembeaje mbele za Mungu? Napotafakari, natafakari vipi? Mungu ananionaje matafakari langu? Maneno yangu Mungu anaionaje? Matendo yangu Mungu anaionaje? Unapokuwa ukichunguza muda wote huo, itakusaidia ili uweze kumpendeza Bwana na Mungu akupatie kibali. Lakini tunashindwa kwa sababu gani? Mara nyingi hali hiyo ya hofu ya dhambi, tunaishi maisha ya mazoea, lakini tunataka ya kwamba Mungu aweze kutuinua na kututambulisha. Hapo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi kwa maana gani? Kwa maana kibali kinaanza kwa nani? Kwa Mungu. Yaani moyo wa Mungu ukifurahi, moyo wa Mungu ukifurahi, ndipo Mungu yeye anaachilia kibali pia mbele za nini? Mbele za watu wanakutambua.
Amina.
Akasema Yusufu, nitendeje ubaya huu nikosee Mungu? Maana Yusufu anatafuta kibali kwa mke wa Potifa, sema ya kwamba ni malkia, ni mtawala, ama kiongozi, aje nikubali. Lakini Yusufu aliangalia, huyu ni mwanadamu, akiangalia uhusiano wa yeye na mke wa Potifa na uhusiano wake na Mungu, akaona hapana, uhusiano mkubwa ni wangu na Mungu, hata nikimbie ubaya huu ili Bwana aweze kunisaidia.
Amen.
Hiyo ikawa ingemsaidia Yusufu huko gerezani akapata kibali. Ndio unafikiri ya kwamba kama Yusufu asingeweza kushinda hiyo dhambi, gerezani ingepata kibali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme hapa tu, kama Yusufu asingeweza kuwa tena jambo hilo, Mungu asingeweza kumpatia kibali huko gerezani kwa mkuu wa gereza. Never. Kibali akipata hapa alipokimbia dhambi, hapa aliposhinda dhambi, hapa alipoishi maisha ya utakaso, hapa alipokimbia dhambi, ndipo hapo kibali kiliweza kuonekana. Najua ya kwamba wote hapa tunahitaji kibali, lakini kibali hicho nakwambia kwamba kina gharama, na gharama yake kutembea katika maisha ya kumpendeza Bwana, kutenda vyema mbele za Mungu, ndipo Mungu anaachilia kibali.
Asifiwe.
Amen.
Hapo kwa maana unafikiria, mimi sijui unafikiria nini, lakini yale unayotafakari wewe, Mungu ndiye anayaona, na kama anayaona ndiye apatia kibali ya maneno ya moyo wako yanapata kibali kwa Mungu, yanachukua matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kile unachokitaka unakitaka wewe ili kiwe na nguvu, ni Mungu ambacho anakupatia nguvu, kinafanya nini? Kinakubalika na watu. Kwa hiyo jioni ya leo tambua na kujua ya kwamba kibali kinatafutwa kwa gharama ya kutenda vyema. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto ndani ya nyumba ya familia, wale wanaokubalika na baba na wazazi ni wale ambao wanatenda vyema. Fulani nenda na Kariakoo, anaenda. Fulani na machimbo, anaenda. Fulani fanya hivi. Mtoto yule yuko tayari kutuma mtoto na mzazi, huyo anapata kibali. Mtoto akipata kitu akiwa hata njiani, akiona nguo huko njiani, akafikiria wengine, yule anayemtumaga ndio atafakari kwanza mtosha fulani. Kwa sababu gani? Anatenda vyema hata kwa mzazi, ndipo kibali kinapatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jioni ya leo, mtu wa Mungu, tambua ya kwamba kibali hakiji lele mama, hapana. Kibali kina gharama yake. Kibali kinakuja kwa mkao wako, mkao wangu ambao tunaokaa, tunajiposition yako mbele za Mungu, ndio inafanya wewe uweze kukubaliwa. Mambo unayofanya uweze kukubaliwa, hata kazini kwako yaweze kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kwamba mimi hata sina kibali, hata ndani ya familia. Je, matendo yako unatenda vyema? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unatenda vyema mbele za Mungu? Mbele za Mungu kwanza. Hapo kibali mbele za Mungu. Kwa Mungu ndiye anatutambulisha. Unatenda vyema mbele za Mungu. Ukiona mmoja pale kibali anastahili kutenda vyema, akikubaliwa wivu unaingia. Sio hivyo. Jitahidi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chuki inaingia. Na ndio maana Kaini chuki iliingia, lakini aliambiwa, je, na wewe kama utajitahidi utende vyema, kibali utakipata kama ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana uwezekano wa kuuza mboga mboga apate ng'ombe mzuri ulikuwepo. Lakini ndio kile Mungu anataka afanye, aende auze mazao ile mboga mboga, ayauze sokoni, apate hela, aende kununua mnono, kama ni mwana kondoo, kama ni mbuzi, kama ni nani, amtolee kwa sadaka kuteketeza. Lakini kama yeye hili kule kote haendi, akatafakari kufanya nini? Mabaya tu. Na hiyo ndiyo tabia watu wa Mungu, kuliko kuangalia uhusiano wao na Mungu keje, kutenda vyema mbele za Mungu, wanaangalia moja kwa moja yule ambaye tayari amekubaliwa, wala kupigana naye, utaangamia. Huwezi kupigana na mtu ambaye tayari Mungu anapatia kibali, Mungu anapromote, Mungu anamuinua. Utashindwa. Na wafanya juhudi zako ili wao waweze kukubalika na Mungu akupromote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo nzuri na hiyo ndio wewe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ya kwamba huyu tu ya siku, huyu fanya vyema. Bwana Yesu asifiwe. Fanya vyema ili Mungu aweze kukukubali. Tusome Mithali 3:4.
Nitasoma Mithali mlango wa 3 na mstari ule wa 4 katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi maisha ya utakaso ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Simama tuombe Mungu. Ishi maisha ya utakaso ili uweze kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.